الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala ametukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu, ametukusanya katika mwezi mtukufu, lakini pia ametukusanya katika wakati ulio mtukufu, wakati ambao Allahu tabaraka wa taala ameuapia ndani ya Qur'ani akisema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqqi watawasau bisabri. Kwa fadhila za Allah tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini ametukusanya miongoni mwa nyumba zake tukufu, akatukusanya katika wakati huu mtukufu, tukiwa tunayo ile sifa ya wale watu waliowajibishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Abu Umama radhiyallahu anhu wa ardahu anasema, qultu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilisema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, murni biamalin ya Rasulallah, na kuomba uniamrishe ibada nishikamane nayo, uniamrishe ibada niwe nisiachane nayo, uniamrishe ibada, ibada hiyo nishughulike nayo ya Rasulallah. Ni ibada gani ambayo unaiona mimi sahaba wako naweza kushikamana nayo? Basi ibada hiyo ya Rasulallah, na kuomba unifahamishe na unielekeze. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alaika bisaumi, kama unataka ibada ya kushikamana nayo, ibada ya kujipamba nayo, ibada ya kudumu nayo, alaika bisaumi, jilazimishe kufunga. Anaambiwa bwana huyu Abu Umama ambaye ni sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu, kwani funga Abu Umama, la idla lahu, hakuna ibada inayoweza kulingana nayo, kwa sababu funga inakuzuia usiseme uongo, funga inakukataza usiseme maneno machafu, funga inakuzuia usile vya haramu, funga Inakukataza usifanye mambo machafu kama zinaa na mengineyo. Kwa ufupi, funga ndiyo nafasi na chuo ya kuzitakasa nafsi za wale wanaofunga imanan wahtisaba. Basi Abu Umama, kama kuna ibada unataka nikupe ushikamane nayo, fa alaika bisaumi, jilazimishe kufunga, fa innahu la idila lahu, kwani funga ni ibada isiyokuwa na mfanoe, ni ibada ya aina yake, tofauti na swala, tofauti na hija, tofauti na zaka. Funga la idila lahu, ni ibada ambayo haina mfano, faida zake hazina mfano, ni nyingi sana, kiasi cha kwamba Allah tabaraka wa taala amesema kwamba amali zote za mwanadamu ni zake mwenyewe, kwa hadithi aliyoizungumza Mtume, inna rabbakum yaqul, Mola wenu anasema katika moja ya hadithi al-Qudusi kwamba amali zote mwanadamu ni zake mwenyewe, illa saum, isipokuwa amali ya funga, fa innahu li, funga ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiyo ninajua nini nimlipe mtu aliyefunga. Lakini huyo aliyofunga ni yule aliyefunga imanan wa ihtisaba. Huyo aliyefunga ni yule aliyefunga akaacha kaula zur. Huyo aliyefunga ni yule aliyefunga kwa kula daku ya halali. Huyo aliyefunga ni yule aliyefunga kwa kufutari futari ya halali. Mfungaji huyu malipo yake anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Umama alirejelea neno hili la kumtaka Bwana Mtume mara tatu zaidi, ya Rasulallahi murni biamalin au dullani an amalin, nifahamishe ibada, ibada ambayo nikishikamana nayo ntakuwa minal faizina. Mtume wa Allah anamwambia Abu Umama, alaika bisaumi, kama unataka hilo jilazimishe kufunga. Kwa nini iwe funga ya Rasulallah? Anasema Mtume wa Allah, asiyamu junna, funga ni ngome, inamkataza mtu na mambo machafu. Kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, Mtume anawahimiza maswahaba hasa vijana wa Kiislamu, anasema maashara shabab man istataa minkumul baata falyatazawaj, aliye na masurufu, aliye na uwezo wa kuendesha familia, nyumba, aliye na uwezo wa yeye kukutana na ahli, fa alaihi, basi ajilazimishe mtu huyo kufanya suala la nusura, aoe. Fa innahu lahu wijau, ndio ngome kubwa ndoa ya kumzuia na maasi. Fa in lam yastati, kama hakuweza, fa alaihi bisaumi, ajilazimishe kufunga. Hapo ndio yanakuja maneno hayo, kwa sababu funga ni ngome ya kumhifadhi na mambo machafu. Mtu anayeweza kuoa akiwa na uwezo, akitaka salama ya kuepuka na maasi, basi ajilazimishe kuoa. Kama uwezo wa kuoa hana, njia itakayoweza kumnusuru na maasi, fa alaihi bisaum, ajilazimishe kufunga. Mtu aliyefunga hatamani mambo ya zinaa, mtu aliyefunga hasemi uongo. Ndio maana Mtume akamwambia Abu Umama, basi fa alaika bisaumi lianna sauma junnatun, kwa sababu funga ni ngome, wa hisnun hasinun, na ni ngome madhubuti inayomzuia na kumhifadhi mtu minan nari, Kutokana na moto wa Jahannam. Sasa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu, hali ya kuwa tumefunga, tumekusanyika katika nyumba tukufu katika wakati huu mtukufu, wengine wakati huu wanashughulika na biashara zao, wewe na mimi Allah akatuchunga akatuweka katika nyumba yake hii. Hiyo ni neema tunayopasa kunyanyua ndimi zetu na kusema alhamdulillahi. Sasa tunapoendelea na darsa zetu za Qur'ani, katika aya zilizotangulia, katika darasa lililotangulia, zilikuwa zinaelezea msiba atakaoupata yule mtu ambaye hakuwa akiswali katika dunia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Alikuwa anaingia msikitini, alikuwa anasujudi, lakini akisujudi riaan wa sum'a, watu wamuone, watu wasikie habari zake kwamba fulani hivi sasa naye anafunga, fulani hivi sasa naye anaswali, fulani hivi sasa naye amekwenda hija. Anayafanya haya si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema hasara ya watu hawa, wayudauna ila sujudi yauma yukshafu an saqin wayudauna ila sujudi, siku hiyo watu wote wataitwa mbele za Allah wende kusujudi mbele yake, ili kuthibitisha kwamba katika dunia wao walikuwa wanaswali. Kwa hivyo waliokuwa wanaswali kilillahi wataweza kusujudi mbele za Allah. Wale waliokuwa wakiswali riaan wa sum'a fala yastati'una, wao hawataweza kusujudi. Sasa ndugu yangu, mimi na wewe, swala yetu tunaswali kwa madhumuni yepi? Funga yetu tunafunga kwa malengo yepi? Hija yetu tunahiji kwa madhumuni gani? Inawezekana hija yako, inawezekana funga yako, inawezekana swala yako siku ya Kiyama isiwe na sifa ya kukupatia radhi za Mola wako ikiwa umefanya ibada hizo riaan wa sum'a. Lianna Allaha tabaraka wa taala yaqul, kwa sababu Allah subhana anasema wama umiru, viumbe wote kuanzia wakati wa Adam mpaka huyo kiumbe wa mwisho atakayeondoka katika dunia, Allah anasema wama umiru, hawakuamrishwa viumbe, majini, malaika, wanadamu, illa isipokuwa amri waliopewa liyabudu llaha, ay liyuwahidu llaha fi taatihi, wampwekeshe Allah katika taa zake na ibada zake. Wama umiru illa liyabudu llaha, wamwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisina, lakini ibada zenyewe ziwe kwa ikhlasi, kwamba unafunga kwa sababu Allah amefaradhisha funga, unaswali kwa sababu Allah amefaradhisha sala, unakwenda kuhiji kwa sababu Allah amefaradhisha hija. Ibada hiyo ndiyo itakayokuwa ibada mbele za Allah. Mukhlisina lahu dina hunafaa, wanatakiwa viumbe waepukane na ibada zozote zile, waepukane na taa yoyote ile, hunafaa, waepukane na imani nyingine, wabaki katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayuqimu salata. Sasa wakisha kuwa watu wenyewe wanampwekesha Mwenyezi Mungu, watu wenyewe ibada zao ziko kwa ikhlasi, watu wenyewe wameepukana na imani nyingine zote isipokuwa ya tauhidi. Sasa wakati huo wayuqimu salata, hapo sasa wasimamishe au watekeleze ibada ya swala. Lakini kabla hujaswali hayo mambo yazingatie. Wama umiru illa liyabudu llaha, ili jambo la kwanza. Ibada ya Allah hapa nini? At-tauhid, ibada ya kutambua tauhidi ya Mwenyezi Mungu kwamba Allah hana mshirika, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kabla hujaingia kuswali, hili unatakiwa ulitambue kwanza. Na ndiyo maana Bwana Mtume miaka 13 pale Maka anawajenga watu katika tauhidi na imani, mpaka walipokwisha kuiva katika tauhidi na imani, ndiyo Mtume akapewa safari sasa ya kwenda kukabidhiwa ibada ya swala. Wakawa watu wanaswali, inafika mahala mtu yuko katika swala, hata kunguru ndege mwoga anakuja kumtua mtu anayeswali akidhani kuwa ni gogo, na anayeswali hashtuki kwa sababu ametuliwa na kunguru. Ilifika hivyo katika imani. Kwa hivyo kwanza tauhidi ya Allah, alafu kabla hujafanya ibada ujue ikhlasi ya amali yako kwamba unaswali kwa ajili ya Allah, mukhlisina lahu dina. Lakini jambo la tatu, hunafaa, uhame katika itikadi zote nyingine, uthibiti katika itikadi ya Allah, wahidun ahadun fardun samad. Alafu baada ya kujengeka kihilo, ndio Allah anasema wayuqimu salata. Hapo sasa wadumishe sasa ibada ya swala, mtu atakuwa anaswali swala ya kweli. Wayutu zakata, hapo sasa mtu atoe zaka, atakuwa anajua umuhimu wa kuwasaidia maskini, atakuwa anajua wajibu aliyompangia Mwenyezi Mungu kutoa katika mali yake. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ya sawasawa, hiyo ndiyo dini ya haki. Kwa hivyo watu wanaoswali riaan katika hii siku nzito, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una, wao hawataweza kusujudi. Hadithi ya Mtume inasema yasjudu lillahi kullu mu'minin wa mu'mina, ataweza kusujudi kumsujudia Allah kila muumini wa kiume na wa kike. Wayabqa man kana yasjudu fi dunya riaan wa sum'a, atabakia yule aliyekuwa akisujudi na kuswali duniani, lakini kwa kuwaonyesha watu. Huyu fayadhhabu liyasjuda, atakwenda na yeye atake kusujudi. Fayaudu dhaharuhu tabaqan wahida, utakuwa mgongo wake kama ubao mmoja, haukunji, kwa hivyo hatoweza kusujudi. Huo ni utakuwa ushahidi kwamba yeye hakuwa akiswali kwa ajili ya Allah. Muislamu, tunayarejea maneno haya. Inawezekana kabla ya tarehe ya jana ya Ramadhani, wewe na mimi tulikuwa katika mtihani wa kuiona nyumba hii kama mahakama, lakini kwa fadhila za Allah jana Mwenyezi Mungu ametuleta akatuleta katika nyumba hii tukufu. Ndugu yangu, na kuomba mimi na wewe tusitoke tena, tubaki katika nyumba hii, kwani salama yetu, kheri yetu, afya yetu duniani na akhera itapatikana ikiwa tutabaki katika nyumba hii. Kwa hivyo ndugu yangu, tumeletwa na Allah Tumeletwa na Allah katika nyumba hii, tunawajibika kubaki katika nyumba hii, usije ukatoka tena. Tulikuwa tuna machafu mimi na wewe kabla ya jana, lakini tumeamua kuacha machafu kwa sababu ya kuamini. Tuliisoma aya katika Al-Ahqaf, Allah anatuambia hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Tulizungumza jana kwa kirefu. Ona hata kama una miaka 100, ona hata kama una miaka 120, kwa kuja kwako katika Ramadhani hii Mungu akakuwafikisha ukawa umefunga, ona kama kwamba ndiyo jana umekamilisha miaka 40. Na kwa kuwa umekamilisha miaka 40, maana yake Mungu anasema kuanzia jana wewe ndo akili zako zimekamilika. Na kwa kuwa akili zako zimekamilika, sasa unatakiwa umwambie Mola wako, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Mwambie hivyo Mola wako kuanzia jana uliotimia miaka 40. Kabla ya hapo ulikuwa na miaka 20 mtihani, ulikuwa na miaka 25 mtihani, ulikuwa na miaka 30 mtihani, ulikuwa na 35 mtihani. Ndio maana mitume karibu wote wamepewa wakiwa na utume wakiwa na umri wa miaka 40. Kwa sababu gani? Wameshakamilika. Sasa kama ulikuwa na maasi yako kabla ya juzi, hata kama una miaka 100, sema huko nilikuwa mtoto mdogo ya Rabbi, sasa kuanzia jana nimekamilika miaka 40. Auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa an a'mala salihan tardahu inni tubtu. Umwambie Mungu, mimi nimetubu, mimi nimetubu, mimi naomba msamaha ilaika, wa inni minal muslimina, na mimi ya Rabbi nasarenda kwako miongoni mwa waliosarenda. Kuanzia jana ninajua zinaa haramu. Mwambie Mungu hivyo. Kuanzia jana ninajua kutokuswali mtu ni haramu. Mwambie Mungu wako hivyo. Kuanzia jana mwambie kwenda katika vibanda sendi tena, ninajua haramu. Kumbe kule nyuma alikuwa akili hazijatulia. Mwambie hivyo. Allah tabaraka wa taala amechukua dhamana, anasema ulaika nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, watu watakaosarenda wakajitambua wakarudi kwa Mola wao, Allah anasema hao ndio tunaokubali yale mema walioyafanya. Sio mema tu, wanatajawaz an sayiatihim fi ashabil janna, hawa tunawasamehe makosa yao waliofanya. Hata kama ulifanya kwa miaka 200, Mungu anakwambia atakusamehe. Tena wewe kuanzia jana jihisabu min ashabil janna, wewe ni katika watu wa peponi. Kama kweli umekuja katika dini ya Allah, kama kweli unafunga kwa ajili ya Allah, kama kweli unaswali kwa ajili ya Allah, basi Mungu anakuhakikishia wewe ujitambue, fi ashabil janna, wewe ni katika watu wa peponi. Inshallah iwe hivyo. Tayib. Wayudauna ila sujudi fala yastati'una, siku hiyo viumbe waliokwenda kinyume na amri za Allah, khashiatan absaruhum, watatoka katika makaburi yao hali ya kuwa macho yamekodoka, wanaona haya, wanaona aibu, wanaona vibaya. Kwa nini walikwenda kinyume na amri za Mola wao?
Khashiatan absaruhum, ay dhalilatan mutawadhiatan absaruhum, macho yao ni dhalili. La yastati'una raf'aha, hawawezi kuyanyanyua kumwangalia Allah, wanamuonea aibu. Anajua aliambiwa zinaa haramu akazini, anajua aliambiwa unga haramu akabugia, anajua aliambiwa usiuze ulevi, alijenga hoteli yake shamba. Yeye mjini anaswali, lakini shamba kuna Kibo Gold zinauzwa katika hoteli yake. Anajua kwamba alichokuwa anakifanya sicho. Khashiatan absaruhum, wanatoka katika makaburi, wanakutana na Allah tabaraka wa taala, wanaona haya macho yao, hawawezi kuinua macho yao kwa kumuonea haya Allah tabaraka wa taala. Kama unataka usione haya siku hiyo, muonee haya leo Mwenyezi Mungu. Sawa? Kama unataka usifedheheke siku hiyo, usione haya siku hiyo, muonee haya leo Mwenyezi Mungu. Mtume anasema alhayau minal imani, haya mtu akiwa nayo, elewa huyo mtu ana sifa miongoni mwa sifa za imani. Na ndiyo maana Mtume akaambiwa shadidal hayai, alikuwa na haya kubwa. Hakuna aliye na haya kuliko Bwana Mtume. Haya yenyewe siyo ya kushindwa kuzungumza na mama zetu, haya yenyewe kumuonea haya Allah asikukute alipokuharamishia kukukuta, asikukose alipokuamrisha kukute. Hiyo ndiyo haya yenyewe, siyo haya umeoa mke unashindwa kuchambua zile kanga zilizovaliwa bibi harusi, eti mie ninaona haya. Huo ubozoe. Ile ni haki yako. Chambua kama unavyochambua hindi, kila sehemu nenda, kwa sababu ile ni haki yako. Nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, nendeni katika shamba, katika miondoko munayotaka, lakini min haithu amarakumullah, mwende pale tu Mungu alipopahalalisha, Msiende kwingine. Shamba ile inayozaa, Jangwani hata ukipanda hakuoti, Basi utajua jangwani ni wapi. Tayari hapo. Sasa Mtume alikuwa shadida alhayai, alikuwa na haya sana. Haya yenyewe alikuwa anachunga isitokee wakati Allah akamkuta mahala ambapo Allah hataki amkute. Alikuwa anachunga Allah asije akamkosa mahala ambapo Allah anataka amkute. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah anataka akukute huko katika swala. Ukiingia Ramadhani, Allah akukute ushajiandaa kufunga. Katika yale mambo ya kheri asikukute, asikukose. Hiyo ndiyo haya tunayoizungumza kwamba Mtume alikuwa shadida alhayai watawadhui, alikuwa mnyenyekevu sana Bwana Mtume. Sasa ili usione haya siku hiyo, muone haya leo Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hutotoka katika kabri lako hali ya kuwa macho yako yamekodoka, Utatoka na furaha, unakung'uta vumbi kama ulikuwa umepumzika tu kidogo, unakwenda katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Tarhaquhum dhillatun, watu wenye kwenda kinyume na Allah siku hiyo watafunikizwa na udhalili. Aitaghashahum watalhaquhum dhillatu walhawanu, na unyonge na udhalilifu na uduni. Hata kama hapa duniani watu wote akipita yeye gari wanaweka pembeni, lakini kama hakutekeleza amri za Allah, tarhaquhu dhilla, siku hiyo atakuwa duni tu. Anasema subhanahu wa ta'ala, idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun Rafia. Anasema Mwenyezi Mungu, likitokea hilo lenye kutokea, hilo linaloitwa kiyama, watu wakafufuliwa siku hiyo, tukio hili litakuja na mambo mawili makuu. Khafidhatun, tukio hili wale waliokuwa wakijifanya mabwana, saluti zote wakapigiwa wao, dunia yote inawaamkia wao, wakitaka kupita wao barabara yote stop, wapite wao kwanza. Kama hawakutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na ukubwa wao huo, Mwenyezi Mungu anasema tukio hili likija, khafidhatun, litawafanya wawe nini? Wawe chini, duni, dhalili. Rafiatun, wale wadogo wanyonge, shati la kwendea shamba hilo hilo, la msikitini hilo hilo, la Ijumaa hilo hilo, anataka kwenda Bongo, shati ni hilo hilo, mtu duni kabisa. Lakini kwa kuwa alikuwa anatekeleza amri za Allah, tukio hilo likitokea, rafiatun, litamnyanyua, atakuwa bwana mkubwa, watu watakuwa wanamuangalia, yuko katika makochi, anakunywa, anakula. Wannasu fi shiddatin wa aya, hali ya kuwa watu wengine wako katika njaa na kiu kimewashika, yeye yuko tahta dhillullah, chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tarahaquhum dhillatun, wanaokwenda kinyume na amri za Allah, hata kama leo ni mabwana wakubwa, siku ya Kiyama tarhaquhum dhilla, utawafunikiza udhalilifu. Wakad kanu, isitoshe watu hao walikuwa yudauna ila sujudi, wanaitwa na kulinganiwa, njooni kuswali, njooni kwenye kufanikiwa, hayya ala swala, hayya ala alfala. Ndio wakad kanu yudauna ila sujudi wahum, ili hali watu hawa salimuna, wazima na akili timam, lakini bado wako katika keram, wazima na akili timam, lakini wanasema wakati wa saa 10 ndio wakati bora kwa mazoezi. Wako katika mazoezi, wanatengeneza uzima. Watu wanahimizana kutengeneza uzima katika mazoezi. Fanya mazoezi sana, maradhi yatakuepuka. Watu wote mpaka akina mama sasa na akina baba wanafanya mazoezi pamoja. Wanasafiri wakenda Pemba, wanasafiri wakenda Dar es Salaam katika vikundi vya mazoezi. Ndiyo, mruhusu mama watoto akafanye mazoezi, atarudi kafanya mazoezi vizuri. Wamewaruhusu watu mpaka ahali zao kwa sababu ya kujenga nini? Uzima, uzima wa kiwiliwili. Maskini hawataki kuwajenga ahali zao, uzima wa kiroho, uzima wa milele mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Twahimizana tuwe na afya bora. Kwa sababu gani? Yawaddu ahaduhum lau yuammar alfa sana, kila mmoja wao anatamani aishi miaka 1000 katika dunia. Ndo mazoezi kwa wingi, kinga kwa wingi, madaktari kwa wingi. Sababu ni hiyo, kila mmoja anataka aishi miaka 1000. Mungu anasema wama huwa bimuzahazihihi an yuammar. Sawa eh? Hatusemi usende kwa daktari, hatusemi usifanye mazoezi. Tunachosema sisi tumekifadhilisha kisichotaka kufadhilishwa. Kile chenye kufadhilishwa sisi ndio tumekifanya, si cha kukifadhilisha. Hiyo ndiyo maana yangu. Na ukitaka kujua hilo, Mtume aliletewa zawadi, Mama Mariatul Qibtiya akaletewa zawadi na daktari. Mtume sallallahu alimrejesha daktari, akasema huyu sisi hatuna kazi naye. Wakamuuliza, ya Rasulullahi, kwa nini? Akasema nahnu qaumun, sisi Waislamu ni watu la naakulu, hatuli sisi hata najua, mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna, na sasa hiyo njaa tunayo, tunapokula lan nashba, hatuli tukafakamia, ikawa twapumulia juu kama yale mabomba ya viwandani, moshi watoka juu, oh, Nini, nimeshiba sana leo, aswi mkubwa. Mfahamu eh? Kwa hivyo sisi tunayafadhilisha yasiyotakiwa kufadhilishwa. Kama utashikamana na Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe tabibu atakutibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii usiende hospitali, unielewe vizuri. Hospitali twende, miko tuchunge, taratibu za kiafya tufanye, lakini tiba kubwa ni kushikamana na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata taifa litakuwa halina maradhi ya kutisha ikiwa taifa litashikamana katika amri za Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sawa eh? Si tunaambiwa insaha, nasema hivyo, tunaambiwa insaha, ikiwa itaswihi kuwa hivyo ni kweli. Katika nchi ya Libya katika miaka ya nyuma si mbali, palikuwa hakuna mgonjwa wa ukimwi, isipokuwa walikuja wazungu wakaona kwamba kwa nini taifa hili lisiwe na wagonjwa wa ukimwi, wakaamua kuwapandikiza. Kwa nini ukimwi ulikuwa haujaingia unafikiri? Ni kwa sababu watu walikuwa hawazini. Hii kuambizana ukimwi maradhi nini, sio maradhi ukimwi. Ukweli ukimwi ni adabu tu, lakini tena ile kuipakapaka rangi na nini tupate kwenda pamoja eh? Sasa wengine hawakuzini, mboni wamepata ukimwi? Ndiyo, idha nazala albalau ya ummu saliha wa taliha, balaa likisha kushuka tena linazoa tu hukumu siku ya Kiyama. Uliompata kwa bahati mbaya, yeye huyu hatokuwa na matatizo, lakini uliompata kwa kuutafuta kwa maasi atakiona mbele za Allah. Sawa eh? Wakad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun. Maana ya salimuna hapa sio wazima wa mili kwamba hana homa eh? Salimuna kwa maana akili zao ziko mzima, kwa sababu mtu anatakiwa kuswali akiwa hawezi kusimama akae, akiwa hawezi kulala alale, hawezi kukaa alale, ima upande wa kulia au kushoto, hawezi kulalia hivyo alale chali, hawezi yote hayo, apitishe swala katika moyo wake muda wa kuwa akili yake ipo. Wahum salimun, sio salimuna hapa kwa maana huna jeraha. Mie sasa hivi nina jeraha, lakini ukiletewa mapembe unasukuma. Kuswali nina jeraha, sio salimuna hiyo, sawa eh? Wahum salimun. Baada ya maelezo hayo, Allah tabaraka wa taala anasema fadharni, Muhammadi ushalingania, Muhammadi ushawaidhi, Muhammadi ushahutubia, sasa fadharni, nipe nafasi mimi, niachie mimi Muhammad, waman, nipambane na yule mtu ambaye yukadhibu bihadha alhadithi, anayeyakanusha maneno haya ya Qur'ani, akaamua kuishi anavyotaka yeye, akaamua kutafuta sheria nje ya maneno haya, akaamua kuozesha nje ya maneno haya. Waman yukadhibu bihadha alhadithi, niachie huyo, nitapambana naye mimi. Ay uturukuni ya Muhammad, waman yukadhibu bihadha alhadithi, na mwenye kuikadhibisha hii Qur'ani. Alhadithi huna alqur'ani, liakfiaka, ili ni kuhifadhi wewe sharrahu, na shari zake, wa antakima laka minhum, na ni wanakamishe watu kwa sababu ya kukunusuru wewe. Ukishikamana na amri za Allah, kuna watu watapata tabu sana kwa sababu wewe anakunusuru Allah. Sawa eh? Wengine mtaani watakwambia babu wewe umekomaa sana we, mchawi sana we. Ujue alikuwa anakuja kukuroga huyo, haja kuona eh? Sasa anabadilisha kibao, anakwambia we ndo mchawi, kumbe ndo anakufahamisha yeye ndo mchawi. Umefahamu? Dharni fadharni, basi niache Muhammad, nipe nafasi Muhammad. Wa man yukadhibu bihadha alhadithi, nipambane na yule anayeikadhibisha Qur'ani.
Na anayeikadhibisha Qur'ani hii, liakfiaka, ili nikulinde wewe, sharrahu wa antakima laka minhu, na nimchukulie hatua kwa ajili ya kukuhifadhi wewe. Wa hadha muntaha alwaidu, na huu ni ukomo wa makamio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo pamoja eh? Anasema Jalla waala katika aya nyingine, waman yu'ridhu an dhikri rabbihi, mtu yoyote baada ya kuwaidhiwa yeye akayapuuza mawaidha haya, akayaacha msikitini, akayakung'uta kama anavyokung'uta suruali yake vumbi, Mwenyezi Mungu anasema waman yu'ridhu an dhikri rabbihi yaslukuhu adhaban saada, Mwenyezi Mungu hatomuacha, atamuingiza katika adhabu kali na nzito. Hamuachi. Huwezi kuyakung'uta maneno ya Mungu kama unavyokung'uta suruali yako vumbi, alafu Mungu akuache, haiwezekani. Dharni waman khalaqtu wahida wajaaltu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatmau an azida. Kalla, haiwezekani mtu anayekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu alafu Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na baraka, haiwezekani. Sawa eh? Ukifilisika unasema nimerogwa. Ulikuwa unatoa zaka, unataka upate wewe tu ile waatu haqahu yauma hasadihi, utaki kutekeleza, unakumbia wewe tu, alafu ukifilisika unasema nimerogwa. Kakuroga nani? Ukiondoka katika madaraka ukija huku uraiani ndio unajifanya sasa nataka kuanzisha NGO ya Uislamu. Utaufanyia nini Uislamu wakati uko nje ya madaraka? Ungelikuwa katika madaraka alafu ukaanza msimamo wa kuunusuru na kuutetea Uislamu, huko ndo ungelikuwa na nguvu. Unakuja kutoka nje huku uraiani kama kwa akina Shahrani, alafu useme tuanzishe NGO ya kuutetea Uislamu. Wewe unataka kuwafunga wenzio. Fadharni waman yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum, hao watu wanaoikataa Qur'ani, Mungu anasema tutawafanyia istidraji, tutaonyesha kama tunawapa kheri, kama tunawapa neema, lakini kumbe siyo neema. Min haithu la yaalamun, kwa kiasi ambacho wao wenyewe watakuwa hawafahamu kwamba kinachoendelea ni istidraji, bali sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ai sanaakhudhuhum bitariqi listidraji, tutawatia mkononi wanaokataa mawaidha yetu kwa njia ya istidraji bin ni'ami, ya kuwapururia neema, ila lhilaki, lakini tunawapeleka katika maangamizi, tunawapeleka katika hilaki. Imekuja katika Suratul Mu'minuna, Allah tabaraka wa taala anasema ayahsabuna, eti kuna watu wanadhani annama nubidduhum bihi, kwamba sisi tunawakunjulia kwao, mimmalin, tunawakunjulia mali, wa banina, tunawapa na watoto. Kuna watu wanadhani nusari'u lahum fil khairati, kwamba ndio tunawakimbizia katika kheri, kwa kule kuwapa mali, kuwapa watoto, kuwapa vyeo. Kuna watu wanadhani akipata cheo anahisi kwamba Mungu, na mimi namshukuru Mungu mwaka huu bwana mchuzi mwekundu we. Kuna watu wanadhani hivyo. Mungu anasema ayahsabuna, hamzatul inkari, maana yake wasije wakadhani annama numidduhum bihim min mali wa banin, kwamba kule kuwapa mali tukawapa na watoto, wasije wakadhani nusari'u lahum fil khairati, kwamba ndio tunawakimbizia katika kheri. Bal la yashuruna, bali uhalisia wa mambo hawajui. Wakati mwingine unapewa mali kwa sababu umeshamuasi sana Mungu, sasa anakupururia usipate kuzinduka. Mungu anataka akakuchome. Shafahamu?
Falamma nasu ma dhukiru. Aya nyingine katika Suratul An'am anasema Allah, falamma nasu, zama waliposahau wakajifanya hawayakumbuki mawaidha waliowaidhiwa, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Watu wakaona neema sasa, biashara zinakwenda, wanakuja watu wa sehemu mbalimbali. Kwa siku moja mtu anapata mafaida mpaka kuhesabu hajui. Walifunguliwa milango hiyo baada ya nini? Nasu madhukiru, baada ya kusahau mawaidha ya Mungu. Mungu kumbe hao wanataka dunia, akawapa dunia. Sawa eh? Akawafungulia dunia, hata idha farihu bima utu, mpaka pale walipokuwa sasa wameshazama, wanafurahi kwa neema walizopewa. Allah anasema akhadhnahum baghtatan, tukenda tukawanyakua kwa ghafla. Hakuna kusema nimetubu, hakuna kusema naomba msamaha. Fa idha hum mublisun, wakati wanatolewa roho wamekata tamaa. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukapewa cheo, jiulize mara mbili, hichi cheo ni kweli Mungu amehisi, ameona na kujua kwamba mimi nina kheri kukaa hapa, au mimi nina maasi, ndio maana Mwenyezi Mungu akanipandisha cheo ili nizidi kumkufuru akanichome? Sio upige upatu tu wa kushangilia, nishakuwa sasa na mie niko katika paipu ya mfereji wa pesa. Maana mtu akikaa mahala pa kuiba kidogo pesa zinampita, basi ushukuru, oh, alhamdulillah. Vipi bwana? Na mimi siku hizi nilipokaa bwana narudi na 500,000 600, kumbe anarudi na makaa ya moto, mwenyewe hajui. Sasa hili lazima ujue neema unayoipata, jiulize mara mbili, kuwa na hofu nayo. Hii neema hii nimepewa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametaka kunineemesha, au neema hii ni istidraji? Sawa. Wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutra fiha fafasaku fiha fahaqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Kuwa na hofu sana, sio ushangilie mawe tu yanapanda. Jiulize, yanapanda, Mungu ameridhika, mimi ninawasaidia wananchi wenzangu, au yanapanda kwa dhulma na ubaya nilionao, Mungu anazidi kunipeleka mbali zaidi, nisiweze kutubia. Dharni wa man khalaqtu wahida, dharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, tutawapururia kwa kuwapa neema wao wenyewe hawajui kwamba neema hiyo ndiyo njia ya kuwachukua kwenda kuwaadhibu wao wenyewe wakidhani sasa mambo yamekuwa mazuri, eh? Wa umli lahum, ntawapa muda wacheze katika dunia yao, warukeruke katika dunia yao. Wa umli lahum, ntawapa muda. Mungu anasema pamoja na ukafiri wao, pamoja na dhulma zao, Mungu anasema wa umli lahum, sina haraka nao, ntawapa muda. Inna kaidi matin, Allah anasema mipango yangu mimi ni madhubuti. Si rahisi mtu kuweza kujua kwamba mimi ninamkufuru Mungu, narudi nimelewa. Sio anarudi kalewa, anarudi na chupa za bia kichwani, eh? Maana kurudi kalewa afadhali, yeye anarudi na chupa zenyewe kichwani, shafahamu. Lakini akienda katika biashara zake bado zinakwenda vizuri. Sasa Mungu anasema hayo yote yanatokana wa umli lahum, mtawapa muda waneemeke, wastarehe, waenjoy. Kwa nini ya Rabbi? Anasema inna kaidi matin, mipango yangu madhubuti, hakuna mtu anayeweza kuzinduka haraka akajua hichi cheo nilichopanda kuwa ni mtihani. Si wengi wanaojua hivyo, eh? Bali akiambiwa mzee, na wewe umetupiwa koti, anapika sadaka nyumbani kwake, ushukuru, oh, sasa na mimi alhamdulillah nyumba yangu nitaezeka. Umefahamu, eh? Maana mtu kila akipanda cheo anafikiria nyumba yake tu, sio anafikiria wale aliopandishwa cheo hawashughulikie. Anafikiria yeye atajenga vipi nyumba ya pili, ili akitoka katika cheo kile aonekane alipokuwa na cheo ajenga nyumba ya ghorofa bwana, matofali yake makaa ya moto.
Inna kaidi matin, mimi mipango yangu ni madhubuti. Wa umli lahum inna kaidi matin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake anasema inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu humpururia dhalim hata idha akhadhahu lam yuflituhu, akisha kumtia mkononi hapo tena hatoki, hatoki tena. Kisha akaisoma aya hii, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalimatun inna akhadhahu alimun shadid. Hatua zake Mwenyezi Mungu zinaumiza, hatua zake Mwenyezi Mungu ni kali. Usijione leo unaweza kunyanyua ulimi wako ukazungumza utakalo, usione leo waweza kunyanyua mkono wako ukafanya utakalo, usione leo unaweza kunyanyua mguu wako ukenda utakapo. Mwenyezi Mungu anaweza akakubadilishia hali, mdomo usinyanyuke tena, mkono usisinuke tena, mguu usitembee tena, mdomo usitamani tena kula, ukabaki wewe kama gogo vile. Dharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun yawma yakhrujuna min alajdathi siraa kaannahum ila nusubin yufidhun. Alafu khashiatan absaruhum dhalika alyaumu alladhi kanu yuadu. Siku hii Mungu anawaambia watu, anamwambia mtume wake, dharuhum, kama hawataki kuja katika Qur'ani, kama hawataki kuiamini Qur'ani, kama hawataki kuifanya mahkama Qur'ani, dharuhum, waache, yakhudhu, wazame, wayalabu, wacheze na dunia, leo Marekani, kesho China, waache, usishughulike Muhammad, si lolote, si lolote. Hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun, kuna siku watakuja kukutanishwa nayo, siku ambayo wameahidiwa. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin kum. Naam, inna kaidi matin. Am tasaluhum ajra, Mwenyezi Mungu anamuuliza Bwana Mtume, hawa makuraishi wa Maka wamekuwa wagumu kuikubali imani, wamekuwa wagumu kuipokea dini na Uislamu. Am tasaluhum ajra, kuna malipo yoyote unayoyataka Muhammad, mtu alipe kwanza alafu ndio aingie katika dini hii? Hili ni suala. Haina maana kwamba Mwenyezi Mungu hatambui kama mtume wake hataki malipo yoyote, bali hili suala pamoja na kwamba linaelekezwa kwa Bwana Mtume, lakini wanaokusudiwa wale wanaoikataa dini. Kwani munatakiwa mulipe kodi? Shafahamu huu Uislamu, kwani munatakiwa kuingia kwake mulipe kodi? Am tasaluhum ajra, Muhammad, unawataka malipo hawa? Fahum, ikawa wao min maghramin, kutokana na gharama za kulipia kuingia katika Uislamu, muthqalun, wametopeshwa, imekuwa kwao ni jambo zito, kipato chenyewe mashaka. Watu wameacha siku hizi kufutari ndizi na samaki mzuri, wanafutari mapembe baba. Kwa nini hali imetopea au ndo hali nyepesi hiyo? Sema zamani Mzanzibari umfutarishe mapembe, ndizi zipo, muhogo tele, samaki hawasemeki. Subhanallah, kitu gani kilichokubadilisha neema? Dhahara alfasadu fil barri wal bahari. Kwa nini? Bima kasabat aidi nnas. Hata hayo mapembe yanatokana na nini? Wayafu an kathir, ni kwa sababu Mungu anasamehe, lakini ilifikia mahala sisi tusipate hata hilo pembe. Shafahamu? Subhanallah. Am tasaluhum ajra Unawataka malipo hawa Muhammad, mboni wazito kuingia katika Uislamu. Fahum, ikawa ni sababu kwao wao, min maghramin, kutokana na gharama za kuulipia kodi Uislamu. Muthqaluna, wanatopeshwa, yani inakuwa gharama kwao nzito, hawawezi. Ai atasaluhum ya Muhammadun gharamatan malia, unawataka Muhammadi hawa gharama za kimali, ala tablighi risala, juu ya kuwafikishia ujumbe. Fahum muradhuna anil imani, ikawa wao wanaiweka kando imani, bisababi dhalika taklifi, kwa sababu ya jukumu hilo. Au kimezidi nini? Kwa nini watu hawataki kuukubali Uislamu? Hebu na tujiulize, kwa nini watu hawataki kuacha zina? Kuna gharama yoyote ya kuacha zina? Kuna hasara yoyote mtu atakayopata akiacha zina? Kwa nini watu hawataki kuacha uongo? Kuna gharama yoyote juu ya kuacha uongo? Kwa nini watu hawataki kuacha wizi? Kuna gharama yoyote mtu ambayo aanze kutoa kwanza ndio aanze aache wizi? Fahum min maghramin muthqalun, kwa hivyo uzito wa gharama unawatopea. Mtu anasema mimi nataka mimi niache kulewa maunga, lakini sasa hivi siwezi. Aliyokulewesha mwanzo nani? Mpaka sasa hivi huwezi kuacha. Aliyekulewesha mwanzo nani? Siku zote mazoea yana tabu, sio eh? Mazoea yana tabu. Hata mtoto mchanga alipozaliwa akapewa chuchu na mama, si ndio? Basi hata kama utampa kitu gani, akishakuamua kutaka chuchu lazima apate chuchu tu, si ndio? Hata kama maziwa yenyewe mama yako katika kiwango cha chini, lakini yuko tayari alivute hilo hilo, ndio kitu alichokizoea. Unaonaje siku ya kumwachisha yule mtoto? Si shida? Basi na wewe mlevi wa unga, kama ulizoea kula unga, hiyo siku ya kuacha, hata ukiumia ndo uache. Uwezo unao wa kuacha kulewa, uwezo unao wa kuacha zinaa, uwezo unao wa kuacha kusema uongo. Mboni unaweza katika mwezi wa Ramadhani? Kwa nini unaweza leo ushindwe juzi? Kwa nini? Hebu jiulize, kwa nini? Am tasaluhum ajra fahum min maghramin muthqalun, kuna uzito wowote? Ama indahumul ghaibu, au hawa watu wanaokwenda kinyume na amri za Allah wana ilmu kutoka katika lauhil mahfudhi, fahum yaktubun, ikawa wao wanaandika, wananukuu kutoka katika lauhil mahfudhi kwamba hayo wanayoyafanya wao wako huru, kinyume na haya yaliyomo ndani ya Qur'ani. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, ay am hal indahumul lawhul mahfudh, lauhil mahfudhi ni milki yao, alladhi fihi lghaibu, ambayo ndani yake kuna mambo yaliyofichikana na viumbe. Yankuluna minhum, ikawa wananukuu kutoka katika lauhil mahfudh, annahum khairun min ahli liman, kwamba wale maasi eti wao ndio wawe bora kuliko watu wa taa na iman. Kuna andiko lolote limewapa hayo? Kuna kitabu chochote wamenukuu popote katika lauhil mahfudh? Maana Qur'ani haikusema hivyo, Taurati haikusema hivyo, Zaburi haikusema hivyo. Sasa bado watu wanang'ang'ania katika ushirikina na maasi. Je, kuna andiko jengine ambalo wanalo kutoka katika lauhil mahfudh linawathibitishia kwamba nyinyi ndio wabora? Kwa sababu kawaida ya mwanadamu hung'ang'ania pale anapopaona pana nini, pana ubora, si ndio? Hivi zinaa ndio bora unaing'ang'ania? Hivi ulevi ndio bora unaung'ang'ania? Hivi liwati ndio bora unaing'ang'ania? Hivi kuwadhulumu watu haki zao ndio ubora unaung'ang'ania? Maana mtu anang'ang'ania palipo na ubora.
Am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Falidhalika asarru, kwa sababu hiyo ndiyo wakaendelea ala alkufri watughyan, wa huwa istifham ala sabili linkari wataubihi. Istifhamu hii maana yake Mungu anawakanushia, hawana ushahidi, hawana dalili, hawana andiko, wanakwenda kwa kutumia matamanio ya nafsi zao ndiyo yanayowaongoza. Sawa eh? Kule uko duniani utawasikia watu wanasema tumekaa hapa kwa mujibu kama ulivyotaka wewe, tutengeneze amri na sheria kwa mujibu wa unavyotaka wewe. Una andiko limekwambia useme maneno hayo eh? Unalo andiko lililokwambia useme maneno hayo kwamba Mungu kakutaka wewe ukakae mahala fulani kutengeneza sheria? Unalo andiko hilo au unasema tu? Muogope Allah ndugu yangu. Wewe sema tumekaa hapa kwa ajili ya kufanikisha mambo yetu, hakuna ubaya, lakini usimsukumie Mungu jambo ambalo hakukwambia Mungu useme. Wa anna dhananna, majini wanasema wa anna dhananna, sisi tulivyokuwa tukiamini, allan taqula al-insu waljinnu ala Allahi kadhiba, kwamba mwanadamu pamoja na jeuri yake, jini pamoja na kiburi chake, tulivyokuwa tukiamini hawezi kumzulia Mungu uongo. Lakini kwa kupitia Qur'ani majini wanasema tumegundua kumbe mwanadamu ana kiburi cha kumzulia Mungu uongo. Faman adhlamu mimman kadhaba ala Allah, nani aliyodhalim zaidi kumshinda mtu anayemuongopea Allah, kusema Mungu amesema wala Mungu hakusema, Mungu ameamrisha wala Mungu hakuamrisha. Faman adhlamu, nani anayeweza kudhalimu zaidi kuliko huyo? Sawa eh? Baada ya maelezo hayo, Mwenyezi Mungu anamliwaza mtume wake, fasbir lihukumi rabbika. Muhammad, ujumbe umefikisha na watu ujumbe umewafika. Kilichobaki wewe sasa subiri maamuzi ya Mola wako. Waislamu, tunachokifanya hapa ni ujumbe wa Mtume Muhammad, ijapokuwa hatuna uwezo wa kuufikisha kama alivyofikisha mwenyewe Bwana Mtume, lakini huu ujumbe wa Mwenyezi Mungu uliopitia mtume wake Muhammad ndio huu ujumbe ambao tunaufikisha. Tunachosubiri sisi maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Fasbir lihukumi rabbika, subiri sasa maamuzi ya Mola wako. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Ai fasbir ya Muhammad ala adhahum, vumilia maudhi yao. Kuna watu ukiwaambia kweli wanachukia, sawa, na wakichukia watakukera tu. Wangapi wamekerwa kwa sababu ya kusema haki eh? Wengi wamekerwa, wengi wamedhulumiwa, hawakuwa na kosa. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ardi, lakini wallahu ala kulli shay'in, Mungu anaona. Sio Mungu kapofua, Mungu anaona dhulma zinazofanywa kufanyiwa watu wanaoizungumza haki ya dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaona, na ipo siku Mungu atachukua hatua. Mungu anaona, ndugu yangu, fasbir, wewe vumilia. Kupambana na watu wa dunia huwezi, hasa katika zama hizi. Ukianza kujikuna tu watu washakwambia wewe una tatizo. Basi usijikune, hata kama unawashwa baki hivyo hivyo eh? Itokee umekanyagwa kiatu, ukiulizwa kinauma, sema ninaona raha. Fasbir lihukumi rabbika, wewe ungojee maamuzi kutoka kwa Mola wako. Sawa eh?
Huwezi kupambana na watu wa dunia, watu na dunia yao huwawezi. Fasbir lihukmi rabbika, ay fasbir ya Muhammad ala adhahum wamdhi, wewe endelea tu lima umirta bihi, kwa lile ambalo umeamrishwa, min tablighi risalati rabbika, nalo ni kufikisha ujumbe wa Mola wako. Makero yatakufika, watu watakupiga mawe, wengine watakuja kukumwagia kinyesi, wengine kwa dunia ya leo watakutengenezea mazingira magumu ya maisha, lakini vumilia, fikisha ujumbe wa Mola wako kwa kile kiwango ambacho Mungu atakuwezesha nacho. Sawa eh? Na ikifika mahala hata huko kufikisha ujumbe ukaambiwa stop, wewe usitoe mawaidha, usishindane na watu wa dunia ukasema haiwezekani, mimi nafikisha ujumbe wa Allah. Hapana, sisi hatukuelekezwa hivyo na dini eh? Man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi fa in lam yastati fabilisani fa in lam yastati. Sawa eh? Ukiambiwa stop, ukiendelea kutoa dawa utakiona cha moto. Tulia nyumbani kwako. Mungu ashajua ujumbe, wewe ushafikisha. Wala tukhasimu man idha qala faala. Shairi mmoja anatuambia mwanawazuoni wa hikma, usije ukagombana na mtu ambaye akisema anafanya. Nitakusahau, nitakusahau. Usigombane naye, atakusahau kweli huyo. Shafahamu eh? Mama watoto atakuwa anakusikia tu katika redio, watoto wako watakuwa hawakuoni. Wala tukhasimu man idha qala faala, akisema nitafanya kitu fulani atafanya, usigombane naye. Fasbir lihukumi rabbika, wewe tulia, ungoje maamuzi ya Mola wako, mboni hayako mbali. Wala takun, usiwe na haraka na papara, kasahibil huti, kama yule nabii aliyomezwa na samaki eh? Muhammadi, usiwe na sifa ya kuchukua maamuzi haraka haraka. Siku zote maamuzi ya haraka haraka, wazee wetu wa Kiswahili wanasema hayana baraka eh? Sawa. Wala takun kasahibil huti, basi usiwe na haraka haraka kama yule bwana aliyefanya haraka ikafikia kumezwa na samaki. Nabii Allahi huyo eh? Yunus, si ndio? Ai, wala takun fi dhajiri, usiwe katika haraka na papara, wal ajalati kayunusi ibni Mata alayhi salam lamma ghadiba ala qaumihi, nabii huyu alipoghadhibika kuwaghadhibikia watu wake kukosa kuamini, liannahum lam yu'minu fatarakahum, akawaacha watu wake, warakiba albahara, yeye akaingia katika chombo anavuka, mji huu wa watu wabaya sikai. Sasa we kamanda unauacha jeshi lako huku, jeshi litaokolewa na nani? Shafahamu eh? We ndio kamanda, ufe wewe kwanza, we ndio uwe wa mbele. Sasa Nabii Muhammad anaambiwa wala takun kasahibil huti, usiwe kama yule bwana aliyomezwa na samaki kwa sababu ya haraka yake eh? Akawa yumo ndani ya tumbo la samaki, Mungu akamneemesha kwa kuwa alizoea dhikri na nyiradi ndani ya tumbo la samaki, ndani ya kiza cha bahari. Mungu anatuambia idhnada, huko huko akamuomba Mwenyezi Mungu, wa huwa makdhum, hali ya kuwa amezongwa, lakini huko huko akanyanyua kauli akasema, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Anasema maneno haya ndani ya fuko la chakula, kashamezwa na samaki, kashakwenda sehemu ya kuwa yeye ni chakula. Lakini tulisema waman yutii llaha yaj'al lahu min amrihi, waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi makhraja. Sawa eh? Makhraja, yuko katika fuko lile linaloitwa maidasi, fuko la chakula lile, na yeye Yunus wakati huo ni katika jumla ya chakula cha yule samaki.
Uzuri tu hakumtafuna tafuna, kammeza hivyo hivyo, Lakini katika fuko hilo hilo. Basi kwa kuwa alikuwa ni mtu wa Mungu, huko huko Mungu alimpa ilham, akayakumbuka maneno mazuri. Anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna, aliondoka ameghadhibika. Dhannuni akawa anaamini kwa nafasi yake ya utume, alla naqdira alaihi, kwamba hatutaweza kuchukua hatua kwa sababu yeye mtume. Alidhani hivyo, Kwa sababu mtume hatutaweza kuchukua hatua. Wapi? Mungu akamchukulia hatua, akammezesha katika tumbo la samaki. Fanada fi dhulumati, akamuomba Mwenyezi Mungu akiwa katika viza. Kuna vile fuko la chakula, Fuko la kwanza hilo, kiza cha kwanza hilo, alafu ndani ya tumbo la samaki, Kiza cha pili hicho, alafu ndani ya bahari, kiza cha ngapi hicho? Cha tatu hicho. Huko huko fanada rabbahu, akanyanyua sauti kumuomba Mola wake. Dhannuni fi dhulumati thalath alla ilaha, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa anta, isipokuwa wewe, subhana, umetakasika. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi ni miongoni mwa madhalim nilioondoka bila ya kupata agizo lako. Sawa, Nimechukua maamuzi bila ya kupata maelekezo yako. Hii ni dhulma, nimejidhulumu nafsi yangu. Anakiri Nabii Allah Yunus kwa hili kosa alilolifanya, Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia laula antadarakahu ni'matun min rabbih, lau sikudirikiwa na neema iliyotoka kwa Mola wake. Ai laula antadarakahu rahmatullah, lau sikudirikiwa na rehma ya Mungu akaweza kurejea kwa Mola wake kwa hili kosa alilolifanya. Mungu anasema lanubidha bil arai wa huwa madhmum, angelikwenda kutupwa katika ufukwe jangwani kule, hali ya kuwa maisha yake milele na milele, akabakia Yunus ni mtu wa kustahiki lawama, Lakini Mwenyezi Mungu akampelekea rehma zake, zikamdiriki rehma zake. Na wewe hata ukiwa na matatizo, kama umeshikamana na amri za Allah, hutofika kuumbuka. Mungu atakudirikisha, rehma zake zitakudiriki, utapata njia ya kutoka. Sawa, Utapata njia ya kutoka, hilo halina shaka. Tunakwenda pamoja, Mungu anatuambia fastajabna lahu, huko alikoomba tukamuitikia umbo lake, ombi lake. Wanajainahu minal ghammi, tukamuokoa kutoka katika jaka moyo alilokuwa nalo. Wakadhalika nunjil mu'minin, hivi ndivyo tunavyowaokoa waumini. Wanaweza wakazongwa, lakini ikaja ikaonekana pale alipo yuko salama, Unaweza ukaona wewe, mimi na wewe hatujui. Wakati mwingine kuna watu tulikuwa tunaishi nao uraiani, Lakini kumbe Mungu anajua. Wangelikuwa uraiani, usalama wao ungelikuwa mashaka. Mungu akaamua kuwachukua kwenda kuwahifadhi mahala. Wewe na mimi hatujui. Shafahamu? Mimi na wewe hatujui. Yawezekana Mungu kuna watu anawahifadhi. Lau wangelikuwa wako katika anga hili la dunia, pengine wangelikuwa hawapo. Wangapi wamekuwa hawapo, lakini ili wawe salama, Mwenyezi Mungu akatengeneza mazingira kama ya Nabii Yusuf alayhi salam. Sote si tunamjua Yusuf, asijinu ahabu ilayya. Sawa? Basi hapo panatosha. Tayib, idhnada wa huwa makdhum, alinyanyua sauti hali ya kuwa amezongwa, anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume anatuambia uradi huu, kama mtu atakuwa amezongwa na huyo mtu anashikamana na taa za Allah, akiukamata uradi huu, Mwenyezi Mungu atamletea faraja kama alivyomletea faraja Nabii Allah Yunus.
Lakini haya hayavamiwi kwamba siku zote unavuruga, siku hiyo tena yamekufika humu ndio la ilaha illa anta subhanaka inni. Taarafu ila Allahi fi rakhai, kwanza wewe mwenyewe ujipeleke kwa Mungu wakati wa neema, yaarifuka fi shida, na yeye Mungu atakutambua wakati wa shida. Sio umtambue Mungu wakati wa shida tu, haikubaliki. Sawa eh? Yunus aliletewa maneno haya kwa sababu alimtambua Mungu wakati wa neema, akaja akaletewa maneno haya wakati wa nini? Shida. Sawa. Nachukua msahafu, kuna mwanangu kapanda kibwengo na kwenda kumsomea. Huu msahafu wenyewe unautaka au mpaka siku ya kumsomea kibwengo? Haondoki kibwengo ng'o. Na atakuuliza ushamaliza. Mwingine anaanza kusoma yeye, ukisema idha jaka, yeye anarukia munafiquna qal nashhadu innaka, anasoma yeye. Shafahamu eh? Kwanza umkubali wewe Allah. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mungu anasema hivyo kwa sharti gani? Kwanza waanze kuitika wito wangu. Pili, waliuuminu bi, waniamini mimi kwanza, na kwamba nina uwezo wa kutatua matatizo yao. Hapo ndio Mungu yuko karibu, atakusikia hizo shida zako utakazomwambia. Sawa. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil arai wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu. Allah tabaraka wa taala akamteua Mola wake Nabii Allah Yunus, fajaalahu, akamjaalia mtume wake huyo minas salihin, kuwa bado ni katika watu wema. Ay fastafahu rabbuhu wakhtarahu linafsi fajaalahu minal muqarrabina, akamfanya kuwa katika watu walio katika hadhara ya Allah. Qala Ibn Abbas, radda Allahu ilayhi alwahya, Mungu alimrejeshea wahi, wa shafa'ahu fi qaumihi, na akamfanya kuwa muombezi kwa watu wake. Wa in yakadu alladhina kafaru, Allah anasema makafiri walivyokuwa na mijicho mibaya, walivyokuwa na mihasidi, anasema wa in yakadu alladhina kafaru, walikaribia wale waliokufuru, la yuzliqunaka bi absarihim, wakutelezeshe katika haki kwa sababu tu ya macho yao. Wanasema kuna kitu kinaitwa kijicho eh? Kuna watu wengine wana mtihani, yani mtu akimwangalia haja mroga, mtu mwingine akiuangalia mti unazaa akasema huu mti unazaa, basi kesho anapukutika. Shafahamu? Na hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama imekuja inathibitisha hilo la kijicho eh? Kijicho kipo, kuna watu wengine wana vijicho. Anasema Mtume katika hadithi sahihi, innal aina, hakika ya jicho, kwa maana ya kijicho, la tudkhilu rajula alqabra, wakati mwingine linasababisha mtu kwenda kaburini eh? Kijicho, mtu akamwangalia mtu, basi yule mtu Mwenyezi Mungu inaweza ikawa ndiyo sababu ya kumpelekea kaburini, kama alivyosema waljamala, na ngamia inaweza ikampelekea wapi? Ila alqidri, katika chungu. Kaangaliwa ngamia kanona, basi mtu kamwangalia, ikifika jioni ngamia atakusimama hawezi, mwenyewe anafanya nini? Anakwenda wapi? Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra, pale walipoyasikia mawaidha yanawagonga wakakuangalia kwa macho mabaya mabaya. Wayakuluna, mwisho wakasema innahu la majnun, huyu ni mwandawazimu. Ay hina sami'uka taqra'u alquran, wayakuluna, wakawa wanasema min shiddati bughdhihim, kutokana na bughudha zao kubwa, wa hasadihim laka, na hasadi zao kwako, inna Muhammadan majnunun, wanasema Muhammadi ni mwandazimu eh?
Allah anamtakasa mtume wake, anasema walqalami wama yasturun, alafu ma anta binicmati rabbika, si mwanda wazimu wewe, hawajakuelewa. Lugha ya leo anasema hawajakusoma, sio? Ndio tunakwenda na dunia yenyewe, lazima ende nayo hayo hayo. Hawajakusoma tu. Wayakuluna innahu la majnun, wanasema Muhammadi ni mwandawazimu. Wama huwa, haikuwa Qurani illa dhikrun lilalamin, Qurani ni ukumbusho kwa walimwengu wote, watu wa dunia wote, majini, malaika, wanadamu. Hii ndiyo ukumbusho wao. In huwa, haikuwa Qurani illa dhikrun lilalamina. Allah anatuambia fa aina tadhhabuna in huwa illa dhikrun lilalamina liman shaa minkum an yastaqima, kwa yule anayetaka kusimama njia ya sawasawa, anayetaka kusimama mahala salama, fa alaihi bilqurani, aishi na Qurani ndio utasimama mahala sawasawa. Nje ya Qurani hata awe nani hawezi kusimama mahala sawasawa. Sawa, eh? Hawezi kusimama mahala sawa sawa. Wama huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa Qurani isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Tunamuomba Allah kwa mkusanyiko wetu huu katika siku zetu hizi za Ramadhani, siku zilizoteremkwa Qurani, tunamuomba Allah aturehemu, tunamuomba Allah atusamehe, tunamuomba Allah atuwafikishe katika anayoyaridhia. Tumeleleza sana ya Rabbal Alamina, tunakuomba madhambi yetu yote tusamehe na uyabadilishe yawe katika mema, na utupe taufiki ya kusimama katika haki na taa hata baada ya kuondoka Ramadhani. Sisi tuwe tunaishi kiramadhani Ramadhani.